Ripoti kutoka kwa muungano wa Missing Voices inaonyesha kwamba mwaka 2024 ulikuwa na ongezeko la asilimia 24 ya kesi za utekaji nyara na mauaji yaliyotekelezwa na polisi kulinganishwa na mwaka 2023. Hata hivyo, kesi za mauaji yanayohusiana na polisi zilishuka kwa asilimia 12 kutoka 118 mwaka 2023 hadi 104 mwaka 2024. Utekaji nyara kwa upande mwingine uliongezeka kwa asilimia 450 kutoka kesi 10 mwaka 2023 hadi kesi 55 mwaka 2024. Ripoti hiyo pia ikionyesha kwamba vijana ndio waathiriwa wakuu. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanaitaka serikali kufanya uchunguzi usioegemea upande wowote na madhubuti kuhusu utumiaji wa nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji.
Criminalize and prevent enforced disappearances and extrajudicial killings. The further recommendation is that the government should ratify the International Convention on the Protection of All Persons from Enforced Disappearance and adopt national legislation to prevent and criminalize enforced disappearance.
Let's get off our high horses and start holding people accountable. It's not enough to only say public servants to step down. Those police officers that are being investigated should also step aside and allow for investigation. They should not continue to sit in those police stations.
We stand firm and say the rule of law must be followed. Human rights must be promoted and protected and observed. Every Kenyan has a right to protest. Every Kenyan has a right to demand service. Every Kenyan has a right to be represented because we have institutions, we have systems and laws that work. So we call upon the police to up their game, but also to accept accountability that nobody is above the law.
Naam, turejelee suala.